Mwanaye akimwomba mkate atampa mawe, au amuombe samaki ampe nyoka.
Yes.
Hapo chini inasema kama nyinyi wazazi waovu, mpaka mimi hey, Baba Mungu Yehova, yaani unaniambia hivi, kama nyinyi wazazi waovu mwajua kuwapatia watoto wenu vipawa vizuri, je, wacha niwaambie ukweli hapa. Unaona wale ambao wazazi, inua mkono juu. Kama wewe ni mzazi unajiamini wewe ni mzazi. Naona wengine na sikulaumu, sio shida yako, na najua ni shida gani. Mzazi yoyote ako hapa, hata wale wako huko nje, hata wale hawajaokoka, maombi yake ni kwamba afanikiwe apate pesa nyingi, watoto wake wawe wanaendeshwa na gari kwenda shuleni, wawe anapeleka outing mahali anataka, wawe wanakula kuku mara tatu kwa wiki. Maana hii mambo ya managu, terere, omena, tiliometete appetite inatesa, eh? Yaani kila mzazi anaomba akae Runda, akae Nairobi West, akae la. Unajua majina inakuwa na, hebu sikia hii majina vile iko na upako. Lavington, Runda, Karen. Lakini kisikia ingine Mukuru kwa Njenga, Kayaba, Korogocho. Karibu asema Mwathani arogocwo. Kayo Ofangi. You see, kila jina lina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kubali watu wakuite Sonko wakati mwingine. Maana hapa nje watu wana majina. Ule mama kielele, ule mzee kiperepere, unaona? Na ndugu mmoja alikuwa anaambiwa kwa ploti, usiombe sana na kupigia kelele, akasema mimi niko mbele za Bwana, Bwana anaweza kuwaua. Vitu vingine tunafanya kwa hekima. Huwezi pigia watu kelele kwa ploti in the name of prayer. That is nonsense. Bible inasema ukitaka kuomba ingia kwa nyumba yako siri. Uombe nani? Mungu wa wapi? Lakini ukitaka kupaza sauti kuja kwa nyumba ya nani? Hapa hawatakuhukumu. Lakini kwa ploti bwana. Kesho jirani, amini, labda ndio kwa mlango. Hebu toka nifunge. Na ulikuwa unapiga kelele usiku mzima. Why? Kwa nini? Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Kwa hivyo usiku wa leo tumekuja pia kujaribu kuomba.